Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea na yale ambayo tunatarajia vile siasa zinaendelea kuchukua mkondo tofauti katika taifa letu la Kenya. Ni wazi kwamba naibu rais Rigathi Gachagua hana bahati yoyote kufikia sasa, maana aliamua kutumia mahakama ili kujinasua kutoka kwa mtego wa kung'atuliwa mamlakani. Lakini ni pigo kubwa kwa Rigathi Gachagua baada ya mahakama kuamua kivingine tofauti. Kabla nikufahamishe zaidi, ikiwa unatazama na hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kitute hapa chini, unaweza bonyeza hicho kitute ili kuwa subscribed, na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kwa heshima tena ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tupe a like katika kanda hii na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu, ili tuendelee kufahamisha wale ambao bado hawajapata hii kanda. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Naibu Rais Rigathi Gachagua kupitia mawakili wake, maana alikuwa ameunda kikosi cha mawakili 20 ili kumtetea na kuzuia kutong'atuliwa mamlakani vile ilipitishwa katika bunge la kitaifa. Ikabidi mawakili waende katika mahakama ili kuwasilisha kesi tofauti ili seneti izuiliwe kuzungumzia kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Mnamo siku ya Jumanne ni siku ilikuwa tujue mbivu na mbichi ikiwa Rigathi Gachagua atasalia mamlakani ama ataendelea, kwa sababu mahakama ingetoa uamuzi ili kusema ukweli halisi wa mambo kuhusiana na yale ambayo yanatarajiwa kuendeshwa kule seneti. Sasa mahakama kuu kupitia Jaji Chacha Mwita ameamua kwamba mswada uliofikishwa katika bunge la seneti lazima ujadiliwe siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi, kisha baadaye seneti itaamua. Kwa sababu gani? Chacha Mwita, ndio kuna madai yaliwasilishwa kule kwamba Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa. Kuna baadhi ya viongozi akiwa spika na naibu wake walikuwa biased ama walikuwa wanaegemea upande wa kumng'atua mamlakani, na muda uliokabidhiwa Gachagua kujitetea haukuwa umemtosha. Tena mambo ya public participation, yaani kushirikisha umma kutoa maoni, mchakato huo haukuwa sawa. Na mambo mengine anasema kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua katika bunge la kitaifa, masuala mengine ya kifamilia personal yaliletwa, jambo ambalo ni kinyume na vile kiongozi anastahili kung'atuliwa mamlakani. Lakini ni pigo kubwa baada ya Gachagua kuambiwa na mahakama kwamba kesi yake itasikizwa sasa katika seneti, mswada ule. Sasa maseneta ndio watakuwa majaji kuamua ikiwa Rigathi Gachagua atasalia mamlakani ama ataenda nyumbani. Ikumbukwe kuwa majaji ama jopo la majaji watatu liliundwa na Jaji Mkuu Martha Koome kushughulikia masuala mengine, maana kufikia sasa kesi zote ambazo zimewasilishwa katika mahakama tofauti humu nchini za kupinga kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua ziko 26. Ai, na haya amejaribu, but I want to put this into perspective now. We have three arms of the government. Tuko na executive, tuko na judiciary, tuko na legislature. Sasa vile maamuzi haya yametolewa Kumaanisha siku ya Jumatano na Alhamisi ni siku ambazo Gachagua atakuwa anajadiliwa katika bunge la Seneti. Lakini Gachagua alikuwa ameweka matumaini kwa mahakama, huenda itamsave, lakini imekuwa tofauti. Kwa nini? Kazi ambayo inafanywa na executive ni tofauti na lazima iheshimiwe. Kazi ambayo inafanywa na judiciary, mambo ya mahakama, ni tofauti na lazima nayo ikaweze kupata heshima. Sasa kulingana na Chacha Mwita, hii uamuzi ama huu uamuzi ambao alitoa ni ishara tosha kwamba kile ambacho kinaendelea, mambo ya legislature, yale ambayo yanaendelea katika bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, lazima shughuli zote zinaendeshwa kule ziheshimiwe. Ndio maana Gachagua amepata pigo kubwa, maana executive inafanya kazi yake separately. Now Rigathi Gachagua, kile ambacho kimesalia ni yeye tu na Mungu. Aombe Mungu amsaidie asing'atuliwe mamlakani kupitia seneti. Maana sasa hivi vile kunaenda, mahakama haitamsaidia kwa sababu maamuzi yametolewa. Ama aamue ajiuzulu yeye mwenyewe, ajiuzulu, ang'atuke mamlakani, ajitoe mamlakani ili aendelee kupata benefits zingine kama kiongozi ambaye alikuwa number 2 in this country, Kenya. Sasa ni wazi kwamba tutasubiri tuone. Hata hivyo, spika wa bunge la seneti alikuwa amesema ya kwamba shughuli zote zinaendeshwa katika bunge ni za kikatiba. Hakuna yeyote ambaye atazuia bunge kuendelea na shughuli zile imepanga. Amason Kingi alisema liwe liwalo, liwalo na liwe. Shughuli ya kusikiza kesi ama mswada kujadiliwa wa Rigathi Gachagua utakuwa unaendelea. That is where we are at the moment. Rigathi Gachagua na kikosi chake cha mawakili wakiongozwa na Paul Muite itabidi sasa wapige hesabu nyingine tofauti, ikiwa tu wanataka Rigathi Gachagua akaweze akujisaidia yeye mwenyewe, ajiuzulu, ama maana alisema yeye ni chuma ya zamani, mtoto wa Maumau, awe na subira mpaka mwisho, tuone ni lipi lile ambalo linaenda kuamuliwa katika seneti. Lakini sasa Rigathi Gachagua ametolewa kudepend mahakama sana kwa sababu muswada utakuwa unaendelea. Ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe, maana hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi katika kanda hii. Nitaendelea kukufahamisha mengi zaidi. Kumbuka kutupea a thumbs up ama a like, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.